Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imethibitisha watu 37 waliokuwa wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 unaoenezwa na virusi vya korona kuruhusiwa kurudi nyumbani baada ya kupona ugonjwa huo hii leo. Waziri wa Afya nchini Ummy Mwalimu amesema wagonjwa hao 37 ni kati ya wagonjwa 108 waliochukuliwa sampuli zao katika kipindi cha saa 24 zilizopita, kama anavyofafanua.
Ndugu wananchi, leo tunazo habari njema ambapo jumla ya watu 37 waliokuwa na maambukizi ya ugonjwa wa corona COVID-19 leo wameruhusiwa kutoka katika vituo vya matibabu ya ugonjwa huu baada ya vipimo vyao vya mwisho vilivyofanyika katika masaa 24 yaliyopita kuthibitisha kupona maambukizi ya ugonjwa huu. Watu hawa 37 ni kati ya wagonjwa 108 waliothibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona ambao hawana dalili zozote za ugonjwa huu kama vile homa, mafua, kikohozi au mwili kuchoka, isipokuwa wapo katika vituo vya matibabu kusubiri vipimo vyao vya mwisho ili kuthibitika iwapo hawana virusi vya korona kabla ya kuruhusiwa kutoka vituoni. Kwa hiyo baada ya kuchukua sampuli za watu hawa 108, watu 37 katika masaa 24 yaliyopita wamethibitika kutokuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hiyo wamepona na tumewaruhusu kurudi nyumbani.
Licha ya watu hao kupona ugonjwa huo, lakini wametakiwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya ili kuendelea kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya korona kutokana na tafiti zilizofanywa katika nchi mbalimbali zinazoonyesha uwezekano wa watu waliopona kupata maambukizi kwa mara nyingine.
Nitumie fursa hii kutoa wito kwa watu waliopona ugonjwa huu ambao tumewaruhusu kurudi majumbani kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya ili kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya korona, kwa sababu zipo tafiti zimefanyika katika nchi mbalimbali ambazo zimeonyesha kwamba unaweza pia kupata maambukizi mapya licha ya kuwa ulipata maambukizi ya COVID-19. Ni kama asilimia 14 tukiangalia tafiti ambazo zimefanyika nchi kama ya China. Kwa hiyo aidha tunapenda kuwahimiza watu hawa waliopona kutoa elimu ya kujikinga na maambukizi ya virusi hivi kwa familia zao, kwa jamii zao, kwa lengo la kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu. Nitumie pia fursa hii kwa niaba ya serikali kutoa shukurani zetu za dhati kwa watumishi wa afya kwa kuendelea kutoa huduma kwa watu wenye maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa korona COVID-19 nchini. Serikali inawasisitiza watumishi wa afya kutoa huduma kwa watu wote wanaohitaji huduma za matibabu ikiwemo watu wenye dalili za virusi vya korona. Tumeona kumeanza kujitokeza tabia ambayo ni kinyume na taratibu za utoaji huduma za afya, kwamba hatutakiwi kuwakataa au kuwanyanyapaa wagonjwa wenye dalili za maambukizi ya virusi vya korona.
Wakati serikali ikiendelea kupambana na janga hilo la maambukizi ya virusi vya korona, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Iringa nayo imeendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kukabiliana na virusi hivyo. Hapa tunazungumza na mkurugenzi wa mamlaka hiyo Bwana Gilbert Kayange kuhusiana na juhudi wanazozifanya.
Kama mamlaka sisi tunao wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba pia na sisi tunashiriki kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba tunapambana na janga hili. Kama mnavyojua, kinga muhimu na ya kwanza na ambayo kubwa na ambayo sisi kama wananchi wa nchi kama hii ya kwetu tunaiweza ni ile ya kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari, lakini pia tunajilinda kabla ya kuambukizwa. Na ili kufanya hivyo, tafiti na sayansi imeeleza kwamba tukiweza kunawa mikono vizuri na maji tiririka, tuna uhakika kwa asilimia kubwa kujikinga na maradhi haya. Sasa sisi kama IRUWASA ambao tunashughulika na swala la huduma ya maji safi na salama, Tunao wajibu mkubwa sana, na ndio maana sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki cha majanga haya tunaendelea kuhakikisha kwamba maji yanakuwepo kati ya wananchi ili waweze kuyapata na kuyatumia vizuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumefanya jitihada kubwa, pamoja na kwamba pamekuwepo na maeneo ya kunawia mikono hususan katika maeneo ambayo yana mikusanyiko mingi. Tumekuwa tukiona wanakinga maji wanaweka kwenye ndoo, lakini IRUWASA imepiga hatua kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuongeza sasa maeneo mengine zaidi ya kuhakikisha kwamba wananchi wananawa mikono hususan katika maeneo yale ambayo yana mkusanyiko mkubwa wa watu, maeneo kama ya stendi, kama ya sokoni. Na sasa hivi tunaendelea kupanua hiyo miundombinu ili wananchi wapate fursa zaidi ya kunawa. Na maeneo hayo tunayoyaweka, tunayaweka kwa maana kwamba tutaendelea kutoa huduma bure katika maeneo hayo.
Swala la maji kutibiwa kwa viwango vya juu linatajwa kuwa linaweza kusaidia kupunguza maambukizi. Ninyi mnafanya nini hasa katika kukabiliana na hilo?
Tunapoongelea swala la maji safi na salama, kuna viwango vyake. Imebainika pia kisayansi kwamba maji haya tukiweza kuyawekea au tukayatibu kwa viwango vya juu kidogo, maana ili kuhakikisha kwamba maji yanakuwa salama, unatakiwa uhakikishe kwamba umeyatibu kwa kutumia dawa ya calcium hypochlorite au inaitwa kwa majina ya kawaida chlorine. Na chlorine inayotakiwa ambayo ina uwezo wa kuua vimelea inatakiwa iwe kati ya 0.1 mpaka 0.5 milligrams per liter. Sasa sayansi imeonyesha kwamba tukiweza kuhakikisha kwamba chlorine inakuwa kwenye maji kwa kiwango ambacho kinaelekea 0.5 milligrams per liter, yani tuwe kwenye higher side, maji yale yana uwezo wa kuhakikisha kwamba yanamsaidia mwananchi hata kama kuweza kupata ile sabuni, lakini kwa kuyanawa yale yanamhakikishia usalama zaidi katika kujikinga na corona. Kwa hiyo sisi kitu ambacho tumefanya katika kipindi hiki ni kuhakikisha kwamba maji yetu tunayawekea chlorine ya kutosha ili kuhakikisha kwamba mwananchi atakapoyatumia na yenyewe yachangie katika kumkinga mwananchi katika hiki kipindi cha COVID-19. Kwa hiyo hilo ndo tunalifanya. Sambamba na hilo, tunaendelea pia kutoa elimu ile ya jumla ya namna ya kujikinga, lakini pia na kukinga watumishi wetu ili kuhakikisha kwamba pia na watumishi wanaendelea kuwa salama ili waweze kuendelea kutoa huduma hii muhimu kwa wananchi wetu.
Nam ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Iringa, IRUWASA, akizungumza nami.